Kwa majina naitwa Ashura Shabani Mwazembe, ni mwenyekiti wa wajasiriamali mkoa wa Tabora. Sisi ujio wa PPRA kama wajasiriamali mkoa wa Tabora tumeshukuru sana, kwa sababu elimu tuliyoipata leo tunashukuru sana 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 serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuona ni namna gani makundi maalum kama haya yalibaki nyuma sana, kwa sababu elimu kama hii ya tenda tulikuwa tunasikia tu watu wakubwa ndo wanapata tenda la utajiri sana, lakini sasa tumeshukiwa sisi watu wa chini kabisa. Kwa kweli, mfano kama mkoa wa Tabora, semina kama hizi ni chache sana. Nipende kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na maono zaidi, bila kumsahau jemedari wetu, malkia wetu wa nguvu, mama yetu Batrida Salha Buriani, ambaye amewapokea PPRA na kuhakikisha hawa wajasiriamali wanaenda kuinuka katika uchumi wa serikali. Leo PPRA tulivyopata maelekezo hapa na wajasiriamali, wameanzia wajasiriamali vijana na wamekuja sisi hapa wajasiriamali kina mama na wajasiriamali vijana vile vile ambao tuna makundi tofauti tofauti kutoka mzinga wa mama yetu Mama Batrida, kwamba vijana hawa leo watajua kwamba kumbe nikienda kusajili kikundi changu sitobaki tu mtaani kwenye kucheza puli wala kucheza wanabeti au kwenye kuvuta nani, kufanya madawa kulevya na vitu mbalimbali au kuingia uhalifu. Kumbe tukisajili kikundi chetu tukasajiliwa vizuri, tutapata tenda ya serikali, tutafyeka majani, tutafanya shughuli zetu za kujenga barabara na vitu vinginevyo. Tumeona kabisa kina mama hapa, tunaona kina mama wanapata tenda, wanatoka Dar es Salaam wanakuja kuhudumia chakula Tabora kwenye shughuli nyingi za kiserikali. Kumbe sisi Umoja wa Wajasiriamali Tabora tunaweza tukapewa tenda kuliko kuishia tu. Chama chetu cha Mapinduzi kilikuwa kinatuthamini sana sisi bila hata tenda. Tunapenda kuwapongeza sana kama wajasiriamali, tumeweza kupika sana kwa kutumia Chama cha Mapinduzi kikituchukua kwa uzoefu. Mkuu wetu wa mkoa aliweza kutuchukua tukapika siku ya chakula na lishe. Kwa hiyo kumbe tukisajili sasa tutapata tenda hizi sehemu yoyote na tutakwenda kuhudumia. Tupende kuwashukuru PPRA kwamba kina mama sasa kazi kwetu tumeinuka, kwa sababu pia tunajenga. Hata aliyepewa tenda ya kujenga hospitali ya Kitete ni ndani ya Umoja wa Wajasiriamali. Kwa hiyo serikali kwa kweli kwa mkoa wa Tabora, kuanzia mkurugenzi, katibu tawala, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wanaibeba sana huu Umoja wa Wajasiriamali. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema serikali ituangalie, na semina kama hii waliofanya PPRA. Kwa kweli kama kuna mtu hajaelewa, ni sikio lile la kufa ambalo haliwezi kusikia dawa. Hata ukimimina maji bado yatarudi, kwa sababu ni sikio lisilofanyaje. Wametoa elimu kwa mapana na marefu kabisa, kiasi kwamba huyu mwananchi sasa anaenda kuelewa, na bahati nzuri vikundi vyote tumewashirikisha na wameweza kuelewa. Kwa kweli tutegemee kazi kubwa, na serikali tunaiomba mafungu haya kweli yakatuguse vikundi ambavyo tutakuwa tumeweza kuomba, ambavyo mkuu wetu wa mkoa amethibitisha kupitia mzinga wa mama, vikundi vyote vinasimama. Kwa hiyo niwaombe tuweze kumtunza malkia aweze kutusaidia wajasiriamali kunyanyuka katika nchi hii, tuweze kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu kama hujaweza kutoa sadaka, hujaweza kutimiza yale Mungu ameyatimiza, kusali peke yake bila yale aliyoyasema, kwa kweli hatuwezi kufika. Lakini kwa fursa hii tulioletewa na PPRA, tunaamini huyu mjasiriamali hata kurudi kwa Mungu ataweza, kwa sababu tutasaidiana na tutaweza kulea watoto yatima, wajane kwa kile ambacho tutakachokipata katika serikali. Baada ya kusema haya, niwatakie safari njema, mkawakute vikundi vyenzetu ambavyo wataenda kupata elimu hii bora ili iweze kutunyanyua kiuchumi mkoa wa Tabora. Batrida Salha Buriani oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni. PPRA oye! Tunashukuru sana.